Kila mmoja katika maisha yake anaweza kama amejiwekea ndoto fulani, malengo fulani ambayo yanamnyima usingizi kwa wakati mmoja ama mwingine ili mradi aweze kutimiza. Unaweza ukaona mtu humuelewi, huelewi nini anafanya, lakini yeye ndiye anayejua lengo lake kubwa. Mafanikio si kuwa na pesa nyingi tu peke yake, hapana. Mafanikio si kuwa na mke mzuri, si kuwa na maisha bora kabisa, hapana. Mafanikio ni kutimiza lengo fulani ambalo umejiwekea katika maisha yako na lengo hilo likakupa furaha. Ikiwa lengo lako ilikuwa ni kupata mpenzi mzuri na kweli ukampata, lakini hujapata furaha ukiwa naye kwenye mahusiano, hapo hujafanikiwa, ila umetimiza lengo. Sasa mafanikio ni lengo ambalo limetimia na likakupa furaha. Nafahamu kila mmoja anaweza kuwa na malengo yake, na si vizuri, si vema na wala si lazima kumweleza kila mtu malengo yako. Moja kati ya furaha kubwa sana ni pale ambapo malengo yako yanatimia kwa wakati, hata kama si kwa wakati, ila yanatimia ukiwa hai. Miongoni mwa watu ambao ni kama wanatizama nje ya Tanzania kuwa ni sehemu na ni malengo makubwa ya asilimia kubwa ya wanasanaa wengi ambao wanafanya kazi zao nchini Tanzania, basi wanamuziki pia wa Kitanzania ndoto yao kubwa ni kutumbuiza, kufanya shows na kutokea katika maeneo tofauti tofauti ya nchi za nje. Sasa mara baada ya Diamond Platnumz kutangaza kwamba ile tour yake ya World Tour ambayo inatokana na EP yake ya 4 ambayo aliitoa mwezi huu wa tatu uliopita, vivyo hivyo Harmonize na amekuja na tour yake ambayo ni High School EU Tour, ambayo hii sasa inakuwa ni European Union. Hii inakuwa katika zile nchi za Kiulaya ambako ameshatoa ratiba nzima na schedule nzima ya namna ambavyo hiyo show yake itakapokuwa na mapokezi huko katika bara la Ulaya itakuwaje na ipoje. Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa ambayo naenda kukujulisha ili ujue ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea huko Ulaya na ni issue gani kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8. Yani ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaenda kutengeneza ama vinaenda kumpa heshima kidogo bwana Harmonize kama ambavyo alifanya ile ya Marekani. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pasipo usahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Sasa Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram aliweka moja kati ya tangazo linaloonyesha picha yake. Amesema High School EU Tour ambayo alionyesha ni kuanzia July 2nd mpaka 6th August ya 2022, yani Julai 2 mpaka Agasti 6 ya mwaka 2022, ambako anasema Julai 2 atakuwa Germany, yani katika nchi ya Ujerumani, wakati tarehe 8 atakuwa TBC, wakati Julai 9 atakuwa Sweden, wakati tarehe 15 Julai atakuja tena, atarudi tena TBC, wakati pia tarehe 16 atakuwa ni Finland, tarehe 22 atakuwa TBC tena, tarehe 23 atakuwa Hungary, yote ni mwezi wa 7, wakati tarehe 29 atakuwa ni France na tarehe 30 atakuwa Denmark. So hii ni tour yake ambayo anasema Europe, let's go Elephant from July High School Tour. Imekuwa na comment positive akiwemo bwana Ibra mwenyewe ambaye ni mdogo wake akaonyesha appreciation. Miriam Odemba akasema bravo. Wengi tunafahamu Miriam Odemba ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia sana Harmonize kwa sasa kwa sababu amekufa ameoza kwa mdogo wake Ibra. Sasa kuna mwingine anasema we mteja umeanza uongo tena. Umeona Kajala imebuma, kiki ya Kajala imebuma, umehamia huku wewe. Na kaongeza na issue nyingine hapo ambao ni matusi ambayo mimi siwezi kuyasoma. Wengine anasema fanya kazi, achana na Kajala. Wengine anasema yes, huyu ndo jeshi tulikuwa tukimhitaji, Acha chini Kajala, endelea na mishe zako. Sasa wengi wanasema hii ni kama Harmonize ameharakisha kwa sababu Diamond Platnumz ametangaza na yeye hajataka kubaki nyuma, so ameamua apige moja kwa moja, huku ikiwa ni kama mashindano kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sikumbukwe tu hivi karibuni pia Harmonize alitangaza kurudi kwa Afro East Carnival ambayo aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram, ambako alizungumza kabisa kwamba itakuwa ni mpaka June, yani ni kutoka kuanzia Aprili 30 mpaka June, Afro East Carnival inaenda kufanyika katika maeneo tofauti tofauti, na aliweka kabisa tangazo akisema we back on the road, ambapo akasema tumerudi tena barabarani Afro East Carnival, let's go register now on mtandao ambao utatumika kurusha matangazo hayo ya moja kwa moja, ambayo Afro East yenyewe schedule yake ipo ni kuanzia tarehe 30 April atakuwa Nairobi nchini Kenya, wakati Idi Mos na atakuwa Mombasa, na Burundi atakuwa tarehe 15 mwezi wa 5, wakati Dar es Salaam tarehe 29 ya mwezi wa 5, na Uganda ataenda tarehe 6 ya mwezi wa 6, wakati Rwanda atakuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 6, na atamalizia London Uingereza ambayo itakuwa ni tarehe 30 Juni. Sasa baada ya tarehe 30 Juni ndo anakuja na hii tour sasa ya Ulaya ambayo ni ya Afro East, I mean ya High School, album yake ambayo ni ya pili hii ambayo ndo itaanza tarehe 2 ya mwezi wa 7. Kwa maana hiyo akishaingia London tayari hataondoka katika bara la Ulaya mpaka tarehe 30 ya mwezi wa Agasti. Kwa mwezi mzima atakuwa huko Ulaya akiendelea na show zake tofauti tofauti, huku pia akiendelea na mambo mengine, huku akisema tayari amekuwa booked, yuko busy mpaka tarehe hizo, yani mpaka mwezi Agasti. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea, yeye bado yuko gym bwana, anaendelea kufanya mazoezi freshi huku akiweka mwili wake poa, na ni mtu ambaye saizi amekuwa busy sana kwenye zoezi na ameendelea sana huku akisikiliza ngoma yake Anitaje Amtaje, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wamezingatia sana mazoezi na amekata tumbo ambao alikuwa anataniwa kwamba yeye ni miongoni mwa washikaji ambao wana kitambi. Saizi amekuwa ni mwamba ambaye karudisha mwili wake na ameamua kurudi kabisa katika gym huku akiendelea na zoezi moja kwa moja. Kitu kingine ambacho kimewekwa katika Insta story ya Harmonize, mbali na mzigo mzima wa zoezi ambao amekuwa akishinda huko, ni picha ambayo yuko na mwanaye akisema last time in the studio going back tonight, na amesema mara mwisho akiwa studio ni hiyo picha ambayo aliipiga akiwa na mwanaye, na akasema saizi anarudi tena studio, huku akionyesha ni kwa namna gani alishare picha kibao na mwanaye Zuu, na ni picha ambayo wengi waliisifia, huku wengi wakihisi kabisa dogo anawezekana akawa ni moja kati ya mastaa wakubwa sana baadaye, kwa sababu hata ukaaji kwenye picha ni dogo ambaye of course haachwi kwenye mapose, na ni miongoni mwa watoto ambao wanajua namna ya kukaa poa. So akaonyesha tena akiwa ndani ya jiko lake la kuandaa music ambao liko ndani ya nyumba yake ambao anasema small kitchen Konde Village, akionyesha studio ambayo tayari iko pale Konde Village anakoishi yeye. So hii ni moja kwa moja kwamba Mwamba kadhihirisha kwamba tayari anarudi kwenye game na anarudi rasmi studio kwa ajili ya kurekodi, na akaongeza ile issue ambayo alisema I need a serious game, some tell Davido Tanzania is ready and I can't kill my own brothers, let's go with Nigeria. So akionyesha kwamba hawezi akaoa akaua kaka zake wa Bongo kwa acha pambane na Davido, na ili make headline sana. Lakini pia akisema no more Konde Boys, new sound until June, enjoy the biggest album, link on my bio. Akisema hakutokuwa na saundi nyingine yoyote mpaka June ndo ataachia ngoma. So akasema no more Konde Boys, new sound until June.
Ikumbukwe kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao waliahidi kwamba anaweza kawa anaachia nyimbo kila siku, I mean kila mwezi, kitu ambacho kiuhalisia saizi ni kama anaenda against, kwa sababu amesema hatoachia wimbo wote mpaka June, na akishare baadhi ya video ambazo zimetizamwa zaidi, lakini pia B-Boy akimuonyesha akiwa studio tayari akiendelea kuandaa ngoma na hapa na pale, huku ikidhihirisha dhahiri kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao tayari anaenda kuja kusikilizwa zaidi. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ameshare saizi Mwamba, huku pia akiendelea kupromo video yake ya ambayo yuko na Ibra, hiyo ambayo imevunja rekodi kubwa kabisa. Nini maoni yako? Acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine, hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Ciao.